Yes, right. Mimi naitwa Silent Frodua na mara nyingine tena nimerudi hapa kwa ajili ya habari ambazo nilikuwa nimekupatia hapo awali, habari kuhusu Bonnymwaitege. Na kwanza nataka niombe msamaha kwako wewe ambaye labda ulikuwa umechukizwa na habari hizo. Ukweli ni kwamba Bonnymwaitege yuko hai na tumeweza kufanya uchunguzi na kutoka kwa vyanzo vyetu vya habari mpaka na kuzungumza pamoja na mwanamuziki wa muziki wa Injili Christopher Mwahangila, akaweza kuconfirm ya kwamba Bonnymwaitege yuko salama, na imekuwa pia ikisiwa kuwa habari hizi zimekuwa zikiendelea kwa muda mrefu, ni ile tu kwa sasa zimeweza kuchipuka sana kwa wakati huu. Naomba niombe msamaha kwa wale ambao wamechukizwa, na sisi tunajitahidi sana kuweza kukuletea habari ambazo ni za kweli. Subscribe na usiende mbali.
Nimekupigia bwana, kuna taarifa zinasambaa za kwamba inasadikika Bonnymwaitege amefariki. Sasa tukatamani kupata taarifa kutoka kwa watu wa karibu kwako. Taarifa hizi ni za kweli, na kama si za kweli, kitu gani kimetokea?
Taarifa sio za kweli bwana. Boni yuko salama kabisa.
Ah, okay. Wewe umekutana na taarifa hizo lakini?
Yaani mimi nimeanza kupigiwa taarifa za kuhusu Boni
Ndio.
ya wiki iliyopita.
Ndio.
Ya.
Okay, labda kuna hatua zozote sasa zimechukuliwa ikiwa iko mitandao ambayo inaripoti taarifa za namna hii?
Tunajaribu kupambana sana na hawa watu kwa sababu wamekuwa wakiandika hizo taarifa mara nyingi
Ndio.
za uzushi. Sio mara moja, sio mara nyingi, sio mara mbili.
Ndio.
Na tunajaribu kuwatafuta kwa sababu wanaandika vitu ambavyo sio.
Ndio.
Ya, lakini mfano kuna kipindi wamemwandika Bukuku, wameniandika mimi, wamemwandika Goodluck, wamemwandika Rose Muhando.
Ndio.
Unagundua hawa watu ni wale wale,
Ndio.
lakini tunategemea tu kupata voice note au kupata video kutoka kwa Bonnymwaitege akikanusha kwamba yeye yuko sawa, lakini nimeongea naye leo, yuko salama kabisa na anatoka Mbeya kurudi Dar es Salaam.
Asante sana mkuu, nashukuru sana kwa taarifa.
Barikiwe.
Amen.